Ndio mimi nilisema mimi nitasimama kidete, kwa sababu sisi kama Wakenya tuko na nafasi ya kihistoria ya kubadilisha nchi yetu na kuinua kila mwananchi. Kusiwe na tofauti ya wale maskini na tajiri. Tuhakikishe ya kwamba serikali ya Kenya inawafanyia kazi wananchi wote. Na ndio mimi nilisema hivi, tutasaidia wakulima wetu kule mashambani watuzalishie chakula. Ndio sababu leo Kenya ile mahindi inazalishwa imetoka kutoka 40 million bags. Last year tulipata 65 million bags. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutapata 75 million bags, ndio tuweze kuteremusha mambo ya chakula, bei ya chakula katika taifa letu la Kenya. Leo wakulima wa maziwa wanapata pesa zaidi, wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi, wakulima wa chai wanapata pesa zaidi, wakulima wa miwa wanapata pesa zaidi. Hiyo ndio Kenya ambayo mimi nilisema tuta transform, tubadilishe kilimo ya Kenya ituzalishie chakula, ndio tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Na hapo tunataka mwananchi wa kawaida, kwa sababu watu wanaoishi katika shamba la mawe hapa Nairobi hawawezi kulimia chakula yao. Tunawategemea wale wakulima kule mashinani watuzalishie chakula. Ni kweli ama si kweli, my friends?